Nashukuru. Nafikiri mchezo ulikuwa mzuri isipokuwa tulianza vibaya, dakika mbili tuliruhusu, hata kama ilikuwa ni skills individual ya mtu, lakini tungeweza kumdhibiti, tulikuwa wengi, ni mistake tu. Kuruhusu goli kwa timu kama Simba kwa dakika mbili inakuwa sio rahisi, tulipata muda wa kuingia. Lakini point iko positive ni juu ukiangalia kijumla tuliweza kumiliki mpira, nafikiri tulikuwa na possession nyingi zaidi yao, tulipata muda wa kucheza zaidi. Kipindi cha kwanza kikakuisha baada ya hiyo goli, na walipata chances zingine hawakuweza, lakini kiumiliki tuliwazidi. Kipindi cha pili tuliweza kurudi, Mwenyezi Mungu akatujalia na sisi tukaweza kurudisha, lakini mwisho wa siku timu kubwa unakuwa unahakikisha kama una win mpaka dakika filimbi ya mwisho. Kwa hiyo nafikiri retention hatukuweza kumanage zile dakika mwisho ndani. Inawezekana kama kuna utata ulikuwa ndani, naweza sasa kama ni machua bado hujakuwa kati yetu, tulishindwa kuzungumza, ni mistake kidogo ilikuwa. Sitaenda kunania maamuzi sana juu mwenyewe nilikuwa mbali sikuona, sijui kama ilikuwa mistake nini. Kwa hiyo basi ndio hiyo goli iliingia, matokeo ni hayo. Tunashukuru hata hiyo pointi moja tulipata, tunaenda kujipanga kwa mechi zifuatazo. Kwanza ningependa hapo Sadiboko sio force number 9. Ni mpali, ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza sehemu yote juu. Lipuli alikuwa anacheza pale kama number 9. Sio force, ana uwezo wa kucheza hiyo nafasi. Cha pili, sisi ndio tunaishi na wachezaji siku kwa siku. Mateo alipata wakati alikwenda Zanzibar, alitoka kupata ka ugonjwa kidogo akarudi. Hata hapa tena akapata gripe, sijui wanasema flu, akaumwa. Ina maana kuwa fitness alikuwa hayuko tayari. Sasa hiyo Mateo mnamuona kipindi cha pili, angeanza kipindi cha kwanza hangekuwa wajua alikuwa na fitness match. Na ndio maana tulimuweka tukajua kama ni silaha ambayo tuko nayo sana, saa ikiingia itatusaidia kupatia nguvu. Basi na Mwenyezi Mungu alitujalia na kweli saa aliingia kuna kitu alituongezea.
Ulikuwepo kwenye kikosi cha Simba, kuwepo kwako kwenye kikosi cha Simba kwa hivi karibuni kumekusaidia kupata hiki ulichopata leo
Hapana, siwezi nikazungumzia vijuu. Kwanza Simba imebadilika, nafikiri muona kuna wachezaji wengine wengi waliingia. Nikiwa nikisema hivyo itakuwa ni kuwadanganya juu mwisho wa siku hata tusisahau kama panapita miezi miwili tulifunga goli 3 hapa na nilikuwa natoka kwenye Simba. Nikusema ni pati tu ya mpira ambaye tuliangalia jinsi walicheza, tulipata muda wa kuwafuatilia kwa zile mechi zao za kirafiki walicheza, basi na plani yetu tukapanga, ingawa hata kama haikuweza kukamilika, lakini tunashukuru kwa hii pointi moja. Mimi nafikiri ni sawa. Kwanza ya kona, hakuna mwana kona uhakika kama kona kila nikona nikipiga atafunga goli. Asikudanganya. Hakuna fundi au mwalimu anaweza kuambia kama hii tukifaa kona fulani itatoka, na haiwezekani. Kona ni part ya game inakuwa unasubiri mistake mbaya, labda kama ilipigwa fupi, labda beki amezubaa, kuna wakati nyingine ilipigwa ndefu au sijui kuna ujanja ujanja tu unakuwa pale, lakini tunakuwa hauna uhakika wote. Kwa makosa, kosa inatokana na intensity ya mechi. Hautasema tulifanya kosa nyingi au inatokana na intensity ya mechi. Kuna mechi ambayo mkimiliki vizuri, kama mfano mechi ya Police tulimiliki vizuri, hatukuwa na makosa mengi. Lakini hii mwisho siku tusahau kama ni mechi ya wanaume na intensity kidogo ilikuwa juu, kila timu ilikuwa inatafuta kuongoza na si makosa mengi tulifanya. Hasa kipindi cha pili juu timu kama Simba ilikuwa ishapoteza, inabidi jipane namna yote ipate kisi ya kurudisha, na sisi tunataka kuzuia. Kwa hiyo ndio maana kosa zilikuwa. Kwa hiyo nafikiri it's okay, nafikiri ni game tu, ni part ya game, hakuna chenye naweza lalamikia.
kwako?
Nafikiri game haikuwa rahisi, game ilikuwa nzuri, ilikuwa ngumu. Kwa kweli hatukucheza vizuri. Hatukucheza vizuri hasa hafu ya kwanza. Tulipata goli la mapema lakini hatukuweza kucheza vizuri zaidi, japokuwa tulipata nafasi zingine ambazo tungeweza kupata goli zaidi. Kipindi cha pili, ndani ya dakika ya pili tumefanya makosa ya kizembe ya kuweza kuruhusu goli la kizembe kabisa, lakini vile vile tumekuja kuruhusu goli la pili. Kwa hiyo magoli yaliweza katuvuruga. Niwapongeze wachezaji wangu, walirudi kwenye game na kuweza kupambana na kuweza kusawazisha kwa goli mbili. Lakini naweza kusema kwamba kwetu sisi leo haikuwa game nzuri na wala hatukucheza vizuri kama jinsi ambavyo Simba tunatakiwa tucheze. Goli mbili ni sio goli chache, ni goli nyingi katika mechi ngumu kama hii ya leo. Mimi naweza kusema makosa yalikuwa ni ya timu nzima. Hatukucheza vizuri kama timu na ndio maana tumeweza kuruhusu magoli na hatukuweza kupata matokeo. Kwa hiyo mimi nasema kwamba kama timu hatukucheza game ambayo tunatakiwa tuicheze game yetu ya Simba. Kwanza Shomari anauma na tulikuwa tuna beki mmoja wa kulia, kwa hiyo kitu ambacho hatukuweza kumbadilisha. Lakini huwezi kubadilisha, ndio mchezaji anaweza kufanya makosa, kwa sababu ukiangalia makosa ya timu ndio ilikuwa karibuni ya timu nzima, kwa hiyo ungeweza kutoa timu nzima, lakini una sababu tano tu za kuweza kunani. Kwa hiyo mimi nafikiri hakuwa na game nzuri Izra, lakini ni karibuni robo tatu ya wachezaji hawakuwa na game nzuri. Kwa hiyo kama tungeweza kufanya mabadiliko tungeweza kufanya karibuni nusu ya timu nzima. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba ndio game ilivyo. Tufanya makosa, tumeadhibiwa na tumepata goli mbili. Kwa hiyo tunakubali matokeo yale.
Kocha, na maswali mawili ambapo yatakuwa pamoja. Ilionekana wazi timu ilikuwa imeelemewa katikati kati ya Kanuti pamoja na Amon.
Hawaeleweki nani anacheza holding midfield. Ili umeliona na nini neno lako kuelekea kwenye mchezo wa kimataifa Malawi? Hilo la kwanza. Lakini swali la pili, wakati wa kufanya sub ilionekana kama vile wachezaji walikuwa juu yako, kwa sababu namba ilikuwa imeonyeshwa, akaja mchezaji mwingine kuonyesha kwamba asitoke yule, akatoka mtu mwingine. Tatizo liko wapi hapo?
Swali la pili ni kweli nitaka kumtoa mtu mwingine, lakini sikumtoa kwa sababu ile tayari alikuwa amekwisha umia na kuomba kwamba atoke yeye, na kaona basi haina shida, ikabidi nikafanya mabadiliko ya kuweza kumwacha mtu mzima na kumtoa mgonjwa.
Swali la kwanza.
Swali la kwanza,
The way timu ilivyocheza ilionekana katikati kuna nafasi kubwa sana ambapo ilikuwa haitofautishi nani anacheza holding midfield nani
nafikiri tulianza na hold wawili ambao alikuwa ni Kapama na Sadio. Kiukweli kama nilivyosema kwamba timu leo karibuni robo tatu wachezaji hawakuwa vizuri. Wote hawakuwa vizuri kwa kweli, na tungeweza kuwatoa, ongeza kuwatoa wote. Na ndio maana tulifanya mabadiliko kipindi cha pili kuweza kumtoa mmoja na kumuingiza Mzamiru na baadaye kumtoa Kanuti na kuweza kuingiza mchezaji mwingine. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba game imekuwa ngumu kwetu, timu nzima haikucheza katika kiwango chake na haikuwa siku yetu nzuri kwa kweli.
Swali la bonus. Yes.
Asante sana. Tumekwisha poteza 2-1 na muda unakwenda, kwa hiyo ilibidi sasa tukaforce kuweza kutafuta matokeo, na ndio maana tuweza kuingiza washambuliaji wengi, na nafikiri tumeweza kupata goli la kusawazisha na tungeweza kutulia, tungeweza kupata hata la tatu. Kwa hiyo nafikiri imetusaidia kwa upande mmoja au mwingine.
Asante mwalimu.
Asante.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.